Shuri tumekata utepe, imeng'ara nyota.
New session na Kaskazini TV bado tunaendelea mtaa kwa mtaa kuendelea kukuletea exclusive. Tumesema kwamba kipindi hichi cha mwaka 2022 ni exclusive tu kwenye ndani ya Kaskazini TV. Leo tumepiga hatua mpaka Sinza kwa producer mkubwa kabisa anayefanya kazi kubwa ambazo Watanzania wengi wanazipokea kwenye ukubwa wake pia. Umefanya kazi pia na Diamond Platnumz, japo sio kwenye kazi zake zote, lakini kwenye baadhi ya kazi ambazo ameshirikishwa, amefanya na Zuchu na nani. Mocco umefanya naye kazi. Wengi wanaamini kufanya kazi na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kuna ugumu. Tunataka tufahamu pia Mocco, kwenye ufanyaji wako wa kazi wewe na Diamond, kuna changamoto zozote ambazo ulizokuwa unakutana nazo, kwa sababu ushawahi kufanya na Alikiba, ushawahi kufanya na wasanii wakubwa ambao wako nje. Tuingie kwenye Diamond.
Mimi nadhani kufanya kazi na wasanii wakubwa ni rahisi zaidi.
We
Sio kazi kwa sababu unajua ukizungumzia msanii mkubwa, ule ukubwa wake unajumuisha experience pia. Experience inamfanya mtu kuwa bora sana kwa sababu ukimtaja mtu kama Diamond yupo kwenye muziki zaidi ya miaka 10 na. Kwa hiyo wewe kuwa umestick kwenye kitu kimoja zaidi ya miaka 10 ujue hiyo miaka 10, lakini na hiyo ambayo sisi tumemfahamu, lakini pia kabla ya hapo alikuwa anafanya pia. Kwa hiyo kule kukaa muda mrefu kwenye game, kusoma mchezo, ina maana kila kitu chake kinakuwa bora. Kwa hiyo atakuwa bora kwenye utunzi, atakuwa bora kwenye uandishi, atakuwa bora kwenye kukuokolea muda kwenye session na kila kitu. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa na mtu mwingine ambaye anaanza leo muziki, ina maana akifika studio atakuogopa producer na kitete, atatetemeka, atafanya take nyingi na kila kitu. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu kama Diamond ni experience kubwa sana, ni kitu kizuri, kitu kikubwa. Unajifunza vitu vingi. Kuna wakati wewe ni producer lakini unagundua yeye ana kitu kingine ambacho anaweza kukuelekeza kwa sababu yeye tayari ameshafanya kazi na maproducer wengi Tanzania, nje ya Tanzania, unajua hivyo. Ya, kwa hiyo ni experience nzuri sana na ni kitu kikubwa na inakujenga pia. Unajua kuna kazi ukiwa unazifanya zinakutengeneza, lakini ukitaka kuzungumzia changamoto ni changamoto tu za kawaida, lakini changamoto hazitokani labda na ukubwa wake. Ukubwa wake waga unatengeneza urahisi. Yaani ukubwa unamfanya mtu anakuwa na experience, anakuwa na vision kubwa hata kwenye uandishi, anaona kabisa kwamba unajua hapa kwenye arrangement tukifanya hiki na hiki itakuwa noma, na mkifanya kweli. Kuna muda mwingine anaweza akakwambia kitu wewe usikione kwa wakati ule, lakini ukishafanya unaona mabadiliko pia. Kwa hiyo hivyo.
WONDER ni video ambayo ameitoa Diamond. Imekuwa na maswali mengi sana kwa Watanzania kwa sababu tunaamini Diamond anainvest sana kwenye kazi zake. Tunaamini pia kwenye ufanyaji wake wa kazi unafikia watu wengi sana duniani. WONDER ni video ambayo imewajengea watu maswali baada ya Diamond kuzungumza kwamba ni video ametumia milioni 200 kwenye kuandaa video yake. Lakini nadhani Mocco umepitia pale YouTube na ni mtu ambaye unaweza ukasema pia kuna mawazo kama mtu ambaye umeishi kwenye mziki, ukikiangalia tu kitu fulani kitu fulani kweli kinaweza kuwa kina cost ya milioni 200. Watu wanajaji sana kwamba milioni 200 inakuaje bwana hivi na hivi, tunajua tena wabongo tulivyokuwa wabishi. Ya Mocco nadhani umeiona ile video. Thamani yake sitaki kuijaji, thamani yake ya milioni 200 aliyozungumza Diamond zinaendana?
Sasa swala zinaendana au haziendani, hapo jibu lake zinaendana. Jibu zinaendana kwa sababu gani?
Yes, ndio nilikuwa nataka nipate hiyo. Yeah.
Jibu zinaendana kwa sababu gani? Kwa sababu aliyefanya amekutajia gharama.
Sure.
Sasa wewe ukitaka kubisha lazima uwe na sababu ya inayokufanya ubishe. Mimi kwa mfano mimi ni producer, sio msanii. Kwa hiyo sijui sana gharama za kushuti, lakini unaweza kaenda tu kushuti labda siku moja tu video yako rahisi sana, ukaenda ukashuti ukatumia milioni 2, milioni 3, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unaona kama kingewezekana kwa urahisi tu, ungesema hii labda hii hata 30,000, 40,000 ingeisha. Lakini location kuna vitu vingi sana. Lakini pia kwa mtu kama Diamond akisema amefanya wimbo wa video na thamani ya milioni 200, mimi pia siwezi kuona kitu cha ajabu, haiwezi kunishangaza. Yeah, haiwezi kunishangaza. Sasa wewe ukitaka kusema pale kwenye ile video nini cha milioni 200, yaani hapo sasa utakuwa unakosea kwa sababu yeye amekwambia. Ukitaka sasa kuona kile kitu ni rahisi au vipi, jua video ameshutia wapi. Yeah, ameshutia Nigeria, ameshoot nani?
Nigeria.
Huyo mtu ambaye anashoot gharama zake.
Tijo Mori amezungumza kabisa price yake ni kama milioni 100 na hivi anashoot.
Sasa kwa akikwambia vitu vya design hiyo, wewe sasa ukitaka kubisha hapo lazima ubishe pia na sababu. Kwa hiyo mimi sio mchambuzi mimi, sio mtaalamu wa vitu hivyo, lakini yeye kama amesema ametumia gharama hiyo, basi ametumia hiyo hiyo.
Okay, Mocco, sasa hivi thamani ya maproducer imepanda sana tofauti na miaka mingine. Zamani watu walikuwa na record, mimi nadhani nilikuwa ni mmoja ambao nimeishi sana kwenye upande wa industry ya maproducer. Nimekaa na C9, nimekaa na Shady Clever miaka mingi sana huko nyuma. Thamani ya muziki sasa hivi imekuwa tofauti na zamani, watu walikuwa na rekodi 100,000, 200,000. Sasa hivi kidogo maproducer mmeangaliwa. Unaiweka wapi hiyo pia? Maana watu tulikuwa tunalalamikiwa sana maproducer hawathaminiki kazi zao na vitu vinginevyo.
Mimi nadhani sisi tunathaminika. Kuthaminika kunatokana na kujithaminisha kwanza wewe mwenyewe. Uthamani wewe ndio unaotengeneza. Yaani heshima ya ukitaka kupewa heshima lazima kwanza wewe mwenyewe ujiheshimishe, Na wewe mwenyewe pia ujiheshimu, ndio watu pia watakuheshimu. Kwa hiyo ukijipa thamani, ukikipa thamani kitu chako, mtu mwingine hawezi kuja kukidharau hata siku moja. Ya, kwa hiyo mimi naona tasnia ya production inaheshimika. Nikisema inaheshimika, mimi ndo mtu wa kwanza kujiangalia. Mimi sijawahi kujiona kama nadharaulika sehemu yoyote na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kama sidharauliki, siwezi kusema watu wengine wanadharaulika. Kwa hiyo na production ni moja ya sehemu sahihi kabisa na ni sehemu ya heshima, kwa sababu mimi imeniheshimisha. Mimi sikuwa nafahamika mwanzo, lakini production ndio imenileta hapa. Kwa hiyo siwezi kuona kitu ambacho hakina thamani kwa sasa hivi.
Ya, umekuwa producer fulani ambaye mimi sizungumzi kwa mimi, sijui na watu wengine wanakuchukuliaje, ila kwa upande wangu mimi mara nyingi nikiwasiliana na wewe Mocco, haujawahi kuwa mtu ambaye wa kuvimba. Yaani unajua kuna watu wengine wanasema, "Ah, Mocco anaonekana ukimpigia simu anavimba sana." Mimi mara nyingi nikiwasiliana na wewe ni mtu ambaye uko hivyo. Je, kwenye maisha ya watu wengine ambao sitaki kuwazungumza wanakuchukuliaje?
Wao kunichukulia sijui sasa.
Mimi nimezungumzia mimi kwangu kwamba mara nyingi nikikupigia simu na respond hapo, mwanangu njoo tufanye hivi na hivi. Sijajua kuna watu wanakucomment vipi, ndio nilikuwa nataka nipate hiyo kutoka kwako.
Sasa watu wanavyonichukulia kusema kweli mimi sifahamu, lakini watu wengi ambao uko nao lazima wanakuonyesha kile ambacho wewe unakiona pia kwa kweli. Kwa hiyo niona tu mimi mtu wa design hiyo hiyo tu, mkarimu, naishi vizuri na watu, niko fresh. Sina makuu sana. Nipo tu kawaida, yani kawaida tu, ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo lakini nadhani watu ndio wanaweza kawa wanakuona zaidi wewe kuliko wewe mwenyewe unavyojiona. Kwa hiyo ukijielezea muda mwingine unaweza kujichotea minyama mingi ambayo sio ukweli wako.
Mocco, nilipita niliona kuna post moja umeposti ukiwa kama kuna kazi mpya ya Alikiba unaitengeneza. Sikutaka hilo nilizungumze sana kwenye interview hii, lakini nitaka nijue kuna kitu chochote kipya kutoka kwako sasa hivi wewe na Alikiba ambacho tukitarajie au Watanzania wana hamu ya kujua pia, kwa sababu ni mtu ambaye una chemistry nzuri sana na Alikiba.
Ya, tunafanyaga session kusema ukweli, lakini swala ana kitu kipya mimi nakuwa sijui. Lakini session tunafanyaga mara nyingi.
Mocco ananikataa.
No, yeah, kwa sababu sisi tunarekodi mara nyingi. Labda tu kuposti ndio inakuwa mara chache. Lakini kwa sababu mimi ukiniambia mimi nishafanya kazi na wasanii wote. Ila kwenye page yangu ukiingia watu niliowaposti hata watano hawafiki wasanii. Kwa hiyo sio mara nyingi huwaga na post. Kwa hiyo labda kuposti ndo huwaga na tafsiri labda ndo una session na mtu na nini, lakini huwaga tunafanya session mara nyingi, ila kuposti ndo mara chache. Kwa hiyo tulikuwa tuna session juzi nadhani, lakini pia ni session ambazo huwaga tunazifanya mara nyingi. Sasa swala la kuna project mpya itakuja na nini, sasa hapo ni yeye na management.
Mimi nakufuatilia sana Mocco, ngoja nikwambie ukweli. Yaani ukizungumza maproducer watano Tanzania ambao mimi nawafuatilia, wewe ukiwepo. Ndio maana unaona vitu vingi ninavyokuuliza ni vitu ambavyo na historia navyo na navijua. Kwa hiyo napenda sana pia kufahamu kwa sababu na mimi ni mtu wa media, kuwafikishia watu exclusive. Okay, tukiachana na hiyo pia mimi nataka tuzungumzie kitu cha mwisho kabisa. Wewe ni mshabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi kwenye mpira kusema kweli nisiwe muongo, sifahamu chochote kuhusu mpira.
Yaani hujui hata wachezaji.
Yaani ukitaka niseme niwe mkweli, lakini ukitaka niwe mnafiki naweza kukuongopa.
Unajua hata Manara nakumbuka kuna siku aliwahi kufanya interview akasema Diamond ile nyimbo ya Simba alikuwa hajui hata kuwataja hata watu. Naelewa alizungumza ukweli. Mimi ndo nilikuwa namuelekeza. Kwa hiyo hata mimi ninavyokuwa nakoji nataka nipate key ya Mocco ni mtu gani. Ndio maana
Kusema kweli mimi kwenye mpira sifahamu, yaani sijui mpira. Yaani sijui mpira kuanzia kucheza wala kujua uwanjani, sijui kujua wachezaji na nini, lakini naona tu yani watu wana vibe na mpira na nini, lakini hivyo unajua hivyo, unajua kila mtu na kitu chake Mungu kampa cha kumburudisha au unajua hivyo, lakini mimi mpira kusema kweli kidogo nimekuwa sio siupendi, isipokuwa yani sifahamu. Kwa labda nikifahamishwa mapenzi.
tumekuwa tuna upinzani mbaya sana kwenye masuala ya mpira Tanzania. Simba ikitoka kwenda kucheza nje, Yanga wanaizomea na vitu vinginevyo. Mocco unaizungumziaje hii tabia? Kwa sababu tunaamini cha kwetu pia. Tukikipenda cha kwetu, tukakisupport hata kikaenda nje, hata kama sio timu yako, lakini kitatusaidia sisi wengine. Hii tabia ya kuzomeana kwenye masuala kutoka nje unaiwekaje?
Sasa mimi hapo nisiongelee kama mambo ya mpira, mimi niongelee tu hiyo situation ilivyo.
Kama ya situation ilivyo ya.
Maana mambo ya mpira sijui.
Hujui.
Lakini situation ilivyo nadhania tunatakiwa tuwe tu wazalendo. Wazalendo ndo kitu kikubwa uzalendo. Japokuwa si uzalendo mara nyingi waga wanatushinda. Sio tu kwenye mpira, kwenye vitu vingi waga tunakuwa sio wazalendo.
Hata kwenye mziki tunaona.
Unakuta sisi tuna yale maisha ya utimu tunayapeleka mpaka yanakuwa vitu fulani personal, vinakuwa Tena sio vitu vya kimzuka wa mziki labda au mambo ya burudani, inakuwa tena sio burudani, unaipeleka kwenye reality kwa sababu unamchukia mtu kwa sababu ya ushabiki. Ule ushabiki unatakiwa uishie pale pale, aidha kama uko kwenye mpira labda hapo hapo uwanjani au kwenye mziki hapo hapo kwenye page na kwenye vitu vingine, lakini mkija kwenye uhalisia mnaweza mkacheka mkafanya vitu vikaendelea. Hata hao wachezaji nadhani nje ya uwanja ni washikaji, wanaweza wakaongea, wanakutana, bwana hiki na hiki. Sasa mashabiki waga wanakuwa na hizo perception mbaya. Sasa ndio mwisho wa siku unakuta labda huyu amsupport huyu, amsupport huyu. Lakini kizalendo nadhani kitu mtu akitoka Tanzania kwenda kwenye taifa, maanake yeye ameenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo inabidi nyinyi wote muungane kuwa kitu kimoja kwenye kupush kile ambacho yeye ameenda kukifanya. Sasa akirudi, vikirudi vile labda vitu vya nyumbani, labda hiyo ndio Simba na Yanga labda na vitu kama hizo. Sasa wewe ukiwa Yanga utaendelea na Yanga yako. Lakini Yanga ikienda labda kucheza na nchi zingine za kimataifa, maanake pale imeenda kama timu ya taifa imeenda kucheza. Kwa hiyo lazima mpush kama mnapush taifa lenu.
Tuko na Mocco Genius kutokea Kaskazini TV. Maka, nataka tumalize kidogo. Kama ulikopofahamu, nadhani hili leo nakupa kama exclusive. Mocco ni msanii ambaye anafanya pia, yaani ukiachana na producer, pia ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri. Director Pro amefanya video ya Mocco Genius. Ile nyimbo nizungumzie kwanza mimi upande wangu Mocco nilivyoisikiliza, na umefanya collab na mtoto wa kike ambaye watu wengi wanamwangalia kwenye jicho lao pana sana sasa hivi. Wengi wanamfananisha ni kama mama ambaye sasa hivi anakuja kufanya vizuri sana. Tuanze kwenye project nzima. Uliwaza kitu gani mpaka ukasema da, mimi bwana, mimi kwa sababu ni producer, hebu acha niwafanyie hichi kwa Watanzania waweze kuona kwamba pia naweza kwenye upande huu?
Sasa kwanza kabla ya yote, watu wengi wanahisi ule wimbo ni wa kwangu. Watu wengi ambao hawafahamu.
Mimi pia sio watu.
Basi nitaanza kuelewesha na wewe.
Nieleweshe vizuri.
Ule wimbo ni wa Malaika, amenishirikisha mimi.
Sio ya kwako wewe kumbe.
Kwenye wimbo umeandikwa Malaika featuring Mocco Genius. Kwa hiyo yeye ndo mwenye wimbo, yeye ndo mmiliki wa ule wimbo. Mimi nimeshirikishwa tu. Japokuwa watu wengi wanahisi labda kama wimbo wangu, wimbo ni wa Malaika. Tukianza kwenye swala la mwenye wimbo ni hilo. Lakini the idea ilikujaje? Yeye ni msanii, mimi ni producer, tulikaa kwa ajili ya kazi na nini. Kwa hiyo wakati tunatazamia kufanya vitu vingine, yeye akashauri kwenye wimbo na mimi nikae, kwa hiyo tukakubaliana nikafanya. Kwa hiyo kwenye ile project ilikuwa hivyo. Lakini kwenye swala la itakuwaje, nitaimba, nitarudi vipi, wimbo wangu unaofuata na nini, kwa sababu hata hivyo mimi sijai kutangaza sehemu kama ni mwimbaji. Sijai kusema kama nitakuja kama mwanamuziki wa kuimba na nini, lakini ninachofanya kwa sababu ni muziki, natumikia sanaa ya muziki. Kwa sasa hivi kwanza nipo watu wanitafsiri Mocco kama producer. Kwa hiyo ikitokea ikawa inakuwa na mabadiliko yoyote nitasema na mabadiliko ya haya na haya, labda nataka nifanye nyimbo, lakini kwa sasa hivi kwanza mimi ni producer.
Mapokeo ya ile kazi baada,
Mapokeo nashukuru Mwenyezi Mungu sio mbaya. Watu wamepokea kwa ukubwa vizuri kabisa, feedback nzuri, watu wanatamani niendelee na nini, lakini sasa na mimi pia naangalia kwenye upande wangu nini kitokee, lakini kusema kweli matokeo na mapokeo sio mabaya. Mimi nimependa kila kitu.
Nikupe vitu ghali usije zangwa wakurushe madamu.
nadhani tumemweka sana na ametuheshimu pia. Tunajua Mocco ni mtu fulani ambaye ana hekima. Sizungumzi kwa kumsifia kwa sababu niko naye. Pia hata wewe sasa hivi kama uko nyumbani uko wapi, ni mtu ambaye yuko fresh kabisa. Ndio maana umeona amechukulia zaidi ya dakika 10 kutuunga mkono vijana wenzake ambao tunatafuta riziki, akatuamua kutusikiliza. So nilikuwa na Mocco hapa, ni studio kwake ambayo inapatikana maeneo ya Sinza. Amepambana sana miaka mingi Mocco, nakumbuka toka yuko Gomzi mpaka amekuja Sinza mpaka leo hii still bado. Mimi nadhani nikimzungumzia watu wengi jamaa anamjua sana, namfuatilia, ndio maana nakupa hiki. Kwa hiyo nawaomba sana Tanzania msiache kufuatilia kazi anazofanya Mocco Genius, pia kusupport vitu anavyofanya Mocco Genius. Ni bro ambaye anafanya vizuri, nadhani kazi nyingi za Zuchu, Mbosso, Rayvanny na wasanii kibao kina Diamond, Alikiba amezifanya bro. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na appreciate. Kutoka ndani ya Kaskazini TV ulikuwa nami wa kuitwa Teacher Mtumbaya, Zedan Diro Master ZK Baba Tayan, nikiwa na Rich Cash X amehusika vizuri sana kuletea exclusive kama hii ndani ya Kaskazini Mix. Mimi nikushauri kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Kaskazini na turn on notification hapo. Ukigusa hiyo alama ya kengele itakuletea kila kitu kinachoendelea ndani ya Kaskazini Mix. Kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina la Kaskazini Mix. Usisepe.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mix. Cho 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 cho.
Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe, pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.